Wa Tanga Television, karibu katika kipindi cha Weka Wazi, kipindi ambacho kinakuwekea wazi mambo mbalimbali yaliyomo katika jiji letu la Tanga, mkoa wetu wa Tanga, lakini pia nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla. Na siku ya leo uko nami Pamela Chaula ninayekuongozea kipindi hiki cha Weka Wazi. Kama kawaida, tunakuwa na mdau wangu na ni vizuri mimi napenda mdau ajitambulishe kwanza mwenyewe ili nawe unayefuatilia kipindi hiki uweze kumfahamu ni naye nani siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndiyo.
Kwanza hongereni sana kwa kazi, mnafanya kazi nzuri kwa ajili ya kuwezesha maendeleo ya nchi yetu.
Asante. Ndiyo.
Naona kweli kazi inaendelea.
Asante.
Kwa majina mimi naitwa Julius Temba, ni kaimu meneja wa wakala wa vipimo mkoa wa Tanga.
Kuwafahamisha watazamaji ambao labda hawajawahi kukuona kwenye kipindi lakini pia hawajawahi kujua wakala wa vipimo wanafanya shughuli gani.
Asante sana ndugu mtangazaji. Wakala wa vipimo ni taasisi ya serikali chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Majukumu makubwa ya wakala wa vipimo ni kumlinda mlaji kupitia vipimo sahihi. Vipimo sahihi ambavyo ni vipimo gani? Vipimo ambavyo vinatumika katika maeneo ya biashara, afya na mazingira, kuhakikisha kwamba vipimo hivi vinakuwa sahihi wakati wa matumizi yake. Kwa hiyo hilo ndilo jukumu kubwa zaidi la wakala wa vipimo.
Wakala wa vipimo wana umuhimu gani katika maisha yetu ya kila siku?
Wakala wa vipimo ana umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu ya kila siku, kwa maana kwamba kwanza wakala wa vipimo ni kichocheo kikubwa cha uchumi. Kichocheo kikubwa cha uchumi kwa maana kwamba vipimo vinapokuwa sahihi, basi kila mmoja ana uhakika na kile anachoenda kukifanya. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba kwa mfano tu wewe dada Pamela,
Ndiyo.
umeenda mahali labda buchani kununua nyama, una shilingi zako labda 10,000, unahitaji kilo 1 ya nyama. Kimsingi pale wewe unatarajia kupata kweli kilo 1 kulingana na thamani ya pesa yako. Endapo utapata tofauti, ulihitaji kilo 1 lakini ukapata kilo 1 kasorobo. Kimsingi pale thamani ya pesa yako hailingani na kile ulichokipata. Kwa hiyo kwa upande mwingine utapata pungufu, wakati huo huo kwenda ukaenda ukaongeza pesa tena kuweza kuongeza kile ambacho ulikuwa
Unahitaji.
ukikitarajia. Kwa hiyo kwa ujumla hapo tayari umepunguza hata kama ni akiba yako imepungua. Kwa hiyo moja kwa moja hapo na uchumi wako pia unakuwa umeshuka. Kwa hiyo ni mfano tu mdogo huo wa umuhimu wa wakala wa vipimo katika kuhakiki vipimo. Lakini kwa upande wa afya pia wakala wa vipimo anapo hakiki vipimo vile vya hospitali kwa maana ya mizani zile, mabomba yale ya sindano, anamhakikishia mgonjwa kupata dawa kwa kiwango kile ambacho daktari amekikusudia. Kwa hiyo kwa upande huo wa afya pia wakala wa vipimo ana mchango mkubwa. Mchango mkubwa, yeah.
Na mnafanya kazi na watu gani?
Sisi tunafanya kazi na wadau mbalimbali. Wafanya biashara, tunafanya kazi na kwenye sekta ya kilimo, kwenye sekta ya afya na katika mazingira pia.
Na kwa upande wa wafanyabiashara, labda ni wafanyabiashara gani ambao nyie mnawaendea moja kwa moja?
Eneo kubwa zaidi ambalo wakala wa vipimo anashughulika nalo kwa kiasi kikubwa, tuseme asilimia kama 70, ni wafanyabiashara wa chakula, lakini na wafanyabiashara wengine ambao moja kwa moja kuna transaction kati ya mfanyabiashara na mwananchi. Kwa hiyo hao ndio wadau wetu wakubwa ambao tunafanya nao kazi kila siku.
Tumeona katika sekta au katika upande wa mafuta, labda hizi sheli na maeneo tofauti tofauti ambayo tunapima uzito, labda faida gani ambazo tunazipata kwa kutumia wakala wa vipimo?
Kama nilivyotangulia kusema, ndugu mtangazaji, faida kubwa ni kwamba sisi wakala wa vipimo huwa tuna hakiki vile vipimo, na katika kuhakiki kule tunamhakikishia pia mwananchi kwamba basi atakapopata huduma eneo lile ambalo wakala wa vipimo amekwisha kupita, anapata kipimo ambacho ni sahihi.
Ndiyo.
Na tunapofanya hizo kazi kuna alama za uthibitisho ambazo tunaweka kwenye vile vipimo, kama kumpa awareness mwananchi, kumpa uelewa kwamba kipimo hiki kimekaguliwa ni sahihi. Lakini wakati huo huo mwananchi pia anatakiwa naye pia kuwa makini, awe anashiriki lile zoezi la upimaji, na atakapohisi kitu chochote kama udanganyifu, basi na yeye ni mdau kwenye vipimo, anaweza akawasiliana na sisi kwa ajili ya kutatua hiyo changamoto ambayo amehisi kupitia zoezi lile la upimaji kwamba kuna kitu ambacho hajakielewa, kwamba huenda kuna udanganyifu. Basi ofisi ni ya serikali, ofisi ni ya kila mtu, anaweza akatuona na akatueleza, na sisi tukafanya maamuzi ya kushughulikia hilo tatizo mara moja.
Tumeona mnashughulika na mashine au mizani za aina tofauti tofauti, na sana sana katika upande wa mizani yenyewe na mnaweka stika, lakini pia katika upande wa mawe.
Yeah.
Lakini katika upande wa mawe naona ni changamoto, kwa sababu kweli nitaiona stika, lakini nitajuaje kwamba hili jiwe liko sahihi? Sasa hapo ndo penye changamoto.
Okay.
Labda unawapa elimu gani wananchi ya kujua kwamba inawezekana labda jiwe hili lisiwe ni kipimo sahihi, limepungua kiasi fulani?
Asante, ni sehemu nzuri ya kuweza kuelezea.
Ndiyo.
Kwanza kabisa mizani peke yake bila yale mawe haijakamilika. Kwa hiyo ili mizani ikamilike ni mizani yenyewe pamoja na yale mawe, na vyote hivi tumekuwa tukivikagua.
Ndiyo.
Kwa hiyo udanganyifu unaweza ukatokea kwenye mawe pia. Inawezekana mtu hajachezea mizani lakini mawe ni pungufu. Utalijuaje kwamba jiwe ni pungufu lile analotumia? Utalijua kama ni pungufu kwa sababu na yale mawe huwa tunayagonga mihuri. Lile jiwe ukilishika ukaliangalia kwa macho, lina tundu pale katikati. Lile tundu pale katikati lina kitu tunaita risasi. Ile risasi iko pale kwa ajili ya kupokea stamp ya wakala wa vipimo. Kwa hiyo jiwe lile utakapolikagua hivyo ukaona kwamba halina ile risasi yenye ule muhuri wa wakala wa vipimo, basi moja kwa moja hilo jiwe ulitilie mashaka kwamba ni batili. Lakini kwa upande wa mizani, mizani ipo, tunaweka stika pale, lakini pia tunagonga muhuri wa mwaka husika kama alama ya uthibitisho kwamba mizani hii imekaguliwa.
Ndiyo. Na kuna baadhi ya watu wanapopima katika mizani unakuta hana jiwe labda la robo au hana jiwe, unakuta ameweka sijui ni mchanga, sijui ni kitu gani. Sasa sijajua ile nayo inaruhusiwa au inakuwaje katika masuala ya vipimo.
Ya kwanza kabisa kutumia kitu chochote mbali na yale mawe ni uvunjifu wa sheria ya vipimo, kwa maana kwamba ni matumizi ya vipimo batili ambayo kwa mujibu wa sheria haikubaliki, na mwananchi usikubali kupimiwa kwa kutumia vitu kama hivi, na utakapoona kitu kama hicho, basi taarifu wakala wa vipimo na tutafika kwa ajili ya kutatua.
Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, kama tunavyoambiwa tuwataarifu ili basi waweze kuchukua sheria au hatua stahiki ili kuweza kuona kwamba na sisi tunapata vitu tunavyohitaji kwa vikipimo sahihi. Kwa hiyo hii ni moja ya hatua ambayo tunatakiwa kuifuata ili kuweza kupata usahihi, na umetoa hela, unatakiwa upate kitu sahihi kutokana na hela uliyoitoa. Kauli mbiu ya mwaka huu Wa 2023 kwa siku hii ya vipimo duniani inasema uwezeshaji wa vipimo katika mfumo wa chakula. Kwa nini katika mfumo wa chakula?
Na asante sana Pamela.
Ndiyo.
Kwanza kabisa nitangulie na historia kidogo kwamba hivi tunavyoongea tunaendea siku ya vipimo duniani ambayo ni kesho tarehe 20 Mei.
Ndiyo. Ndiyo.
Historia hii ya siku ya vipimo duniani ilianza toka mwaka 1875. Kwa nini siku ya vipimo duniani? Kwanza kabisa kabla ya mwaka huo 1875 kurudi nyuma, kila nchi ilikuwa na vipimo vyake. Kila nchi ilikuwa na vipimo vyake, kwamba labda hapa Tanzania unaweza ukasema hii ni kilo 1, lakini ukaenda kwa wenzetu wa Kenya akasema no, hii sio kilo 1, hii labda ni gramu 800. Ukaenda Uingereza ukakuta pia ni tofauti, na sio vipimo vya uzito tu, lakini vya urefu na vipimo mbalimbali. Kwa hiyo baada ya mkanganyiko huo, ilivyofika mwezi Mei tarehe 20 1875, mataifa 17 yalikutana Paris kwa ajili ya kufikia makubaliano. Sasa usainiwe kwa kukubaliana kwamba sasa jamani, tumechoka na hii na mkanganyiko huu.
Ndiyo.
Kwa nini tusiwe na kipimo kimoja, kwamba mimi nikiwa na kilo 1 hapa nikipeleka popote, nikipeleka Ufaransa, nikipeleka wapi, nakutana na kitu kile kile.
Kokote. Ndiyo.
Kama hii ni mita 1 ya waya, basi nikienda Kenya, Uganda, nikienda Malaysia, nikienda India, basi iwe hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Basi mataifa yale hiyo tarehe 20 Mei 1875 walisaini mkataba uliojulikana kama Mita Convention, na toka hapo vipimo vyote vikawa viko sawa kwa kanda zote. Sasa utakapoenda nani Uingereza, Ulaya, ukija barani Afrika huku kwetu Tanzania, Kenya, Uganda, kipimo kikakubalika kwamba kiwe kimoja. Ndio historia ya hii siku ya vipimo duniani ya kuadhimishwa tarehe 20 Mei ya kila mwaka, kusherehekea pamoja na wadau wote wanaohusika kwenye vipimo. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi ya siku ya vipimo duniani. Lakini pia kila siku ya vipimo duniani ambayo inaadhimishwa tarehe 20 Mei kila mwaka, kumekuwa na kauli mbiu.
Ndiyo.
Na tulifika hapa hata mwaka jana, kauli mbiu yetu ilikuwa ni vipimo kidijitali katika biashara, vipimo kidijitali katika biashara.
Kidijitali.
Lakini mwaka huu sasa, baada ya kuona kwamba biashara ya chakula duniani sasa imeshamiri, biashara ya chakula imeshamiri na takwimu za hivi karibuni zinaonyesha ni 20% sasa ya biashara zote zinazofanyika duniani ni biashara ya chakula.
Chakula.
Kwa hiyo katika kuweka msisitizo na kuweza kuongeza nguvu upande huo, basi siku ya vipimo duniani safari hii imekuja na uwezeshaji wa vipimo kwenye biashara ya chakula, mfumo wa chakula kidunia.
Ya chakula.
Tunaposema mfumo wa chakula kidunia, maana yake ni swala pana linalojumuisha wadau mbalimbali. Najumuisha wale wazalishaji wa chakula, wafungashaji wa chakula, inajumuisha wakulima ambao ndio wanalima na kuzalisha hayo mazao ya chakula, lakini na taasisi za serikali ambazo huwa ndio wadhibiti na chakula ni kitu sensitive ambapo sio kila mmoja anakihitaji.
Ana.
Kwa hiyo Hiyo kuwepo na chakula ambacho kimethibitiwa ni jambo muhimu sana.
Ndio.
Kwa hiyo hii ndio maana ya kauli mbiu ya mwaka huu kwamba ni uwezeshaji wa vipimo kwenye mfumo wa chakula kidunia.
Mm.
Yeah.
Na mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, kama alivyosema meneja, chakula ndio kila kitu. Na katika maisha yetu ya kila siku naamini kabisa tunatumia vipimo katika kupima vyakula. Hata mimi nyumbani nikifika kama tunataka kupika wali naambia chota vikombe fulani.
Mm.
Kwa hiyo ile tayari nimeshakuwa na kipimo changu, najua kabisa kwamba nikipima kipimo hiki kinatosha familia yangu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo hivi ni vipimo ambavyo tunashiriki kila siku katika maisha yetu.
Mm.
Lakini sasa kuna mfumo ambao katika chakula ni mfumo muhimu katika kuhakikisha kwamba unapata kitu kilicho sahihi katika vipimo vyako.
Yeah.
Kwa hiyo wakala wa vipimo wako katika kututhibitishia usahihi wa kipimo ambacho umepima.
Naam.
Na hii tumeiangalia katika upande wa chakula, lakini tumeangalia katika upande wa mafuta, lakini katika wenzetu wa upande wa madini mnashiriki vipi katika kuwasaidia kuona kwamba basi bidhaa wanazozitengeneza ziko katika kipimo sahihi?
Mm.
Labda kwa upande wa masonara, watu wa madini hawa, mkoje katika wakala wa vipimo?
Ya, kwa upande wa madini tunashirikiana kwa ukaribu na wenzetu wa madini kuhakikisha kwamba mizani zote zinazotumika katika biashara hiyo zinakaguliwa na wakala wa vipimo wanazikagua kuhakikisha kwamba ziko vizuri na zinapima kwa usahihi.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Yeah.
Tumeona wakala wa vipimo wanasema popote tulipo hapo kwa sababu tukienda kwenye afya mpo, tukienda kwenye barabarani mafuta mpo, tukienda kwenye masokoni, kwenye mizani za masokoni mpo, tukienda kila mahali mpo.
Yeah. Tupo. Yeah.
Kwa hiyo tunajua tunawapongeza kwa kazi zenu nzuri ambazo mnaziendelea kuzifanya.
Asante sana.
Lakini pia sasa kesho ndo siku ya vipimo duniani. Nini ambacho mmejipanga kukifanya katika siku ya kesho?
Ya, kesho ndio siku ya vipimo duniani na siku ya vipimo duniani ni kusherehekea.
Mm.
Tunasherehekea ile tarehe 20 Mei toka wakati ule wa 1875.
Ndio.
Kwa hiyo kesho ni siku ya kufurahi, ya kusherehekea.
Kusherehekea. Mm.
Na katika kusherehekea tunasherehekea na wadau.
Ndio.
Wadau wetu ni wafanyabiashara, kama nilivyosema ni wafanyabiashara, watu wa sehemu za afya, watu wa sehemu za mazingira, wakulima. Lakini kwa maana ya kauli mbiu hii ya uwezeshaji wa vipimo kwenye mfumo wa chakula duniani,
Mm.
tutasherehekea na wafungashaji wa bidhaa za nafaka.
Mm.
Kwa hiyo tutawatembelea kuweza, kwa sababu sasa ni kusherehekea.
Ndio.
Zawadi tutakayoitoa ni kutoa elimu kwa wafungashaji.
Mm.
Yeah.
Na elimu mnatoa kwa njia gani?
Elimu tutatoa kwa kuwafuata kwenye maeneo yao kwa vitendo kabisa.
Mm. Mm.
Yeah, kuonyesha ni namna gani wanatakiwa wafungashe kwa usahihi na kwa mujibu wa sheria ili waweze kukidhi vigezo vya kikanda, kitaifa na kimataifa.
Mm. Na kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa alizungumza siku moja, nilikuwa nafuatilia, aliweza kuwataka wakala wa vipimo kuweza kufika mpaka chini. Labda nyie kama wakala wa vipimo mkoa wa Tanga, tunajua mkoa wa Tanga ni mkubwa, una wilaya zake kama 11 hivi, halmashauri 11 ambazo nyie mnasimamia.
Halmashauri 11.
Kwa hiyo kwa upande wa halmashauri, yani mmejipangaje kufika mpaka chini kwa wale wakulima, wafanyabiashara, wale wa chini kabisa ambao inawezekana masuala ya vipimo hawayafahamu?
Ya. Ya, asante mtangazaji.
Mm.
Na sisi kama mkoa tuna ratiba mahususi ya kushughulika na swala hili tulilokabidhiwa la uhakiki wa vipimo.
Ndio. Mm.
Tuna ratiba ambayo inaenda mpaka huko chini kabisa.
Mm.
Tuna ndani ya mwaka Januari mpaka Disemba huwa tuna ratiba ambayo inahakikisha kabisa tumefika kwenye halmashauri zetu zote 11 na tunawafikia mpaka wale watu wa chini kabisa na wale wakubwa, kuhakikisha kwamba hizo mizani zao, hivyo vipimo vyao wamehakiki na elimu pia wamepata juu ya vipimo. Yeah.
Na mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, huyo ni kaimu meneja wakala wa vipimo mkoa wa Tanga akituhakikishia tusiwe na wasiwasi, tunachokula wana uhakika kwamba kiko sahihi kwa sababu wanafika katika maeneo mbalimbali, hata kwa wafanyabiashara wale wa chini kabisa, na kutoa elimu ili kuweza kujua na kuhakiki mizani zao. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea bado niko na wakala wa vipimo hapa. Mwaka huu imebebwa na kauli mbiu isemayo uwezeshwaji wa vipimo katika mfumo wa chakula, na tumeona tunao wadau wengi ambao wanafanya biashara ya vyakula, tunao wanaofungasha unga, tunao wanaofungasha viungo, tunao wanaofungasha bidhaa tofauti tofauti, wajasiriamali hawa. Lakini pia tunavyo viwanda ambavyo vinafanya kazi ya kufungasha labda vyakula na bidhaa tofauti tofauti. Kwa hiyo wakala wa vipimo wanazidi kuwasogelea watu hawa na kutoa elimu kwa ajili ya kuona kwamba tunachokula basi kiko sahihi. Basi hilo ni kubwa, na tunaamini kabisa katika maisha yetu ya kila siku kupima. Na siku moja, labda nikupe shuhuda moja. Siku moja nilikuwa katika hospitali moja na katika vitu ambavyo daktari alikuwa anasisitiza kutueleza, tule kwa vipimo. Hata mafuta unaoweka kwenye chakula uweke kwa vipimo, sio kuweka mafuta mengi yakazidi.
Kwa kipimo.
Na alishauri akasema hivi, ni vizuri hata uwe na kimizani chako nyumbani.
Ehe.
Kwa sababu ukiwa unataka kula kitu fulani ufanye kukipima kwa wastani mzuri ili uweze kula kitu kizuri.
Ndio.
Kwa hiyo hata afya zetu zinahitaji sana vipimo. Lakini maadhimisho haya ya siku ya vipimo duniani hapo kesho yanafanyikia wapi? Kwa sababu tunajua sisi tutaadhimisha kimkoa, kama mkoa wa Tanga, lakini labda
Ya. Asante.
kwa taifa au kwa mikoa mingine ikoje hiyo?
Asante mtangazaji.
Ndiyo.
Siku ya vipimo duniani kwa mwaka huu kitaifa itafanyika mkoani Kigoma. Itafanyika mkoani Kigoma. Kwa nini mkoani Kigoma safari hii?
Ndiyo.
Kama nilivyosema kwamba katika kusherehekea basi unatoa na zawadi. Na zawadi kubwa wakala vipimo tulioona kwamba tuitoe safari hii ni kutoa elimu juu ya vipimo. Kwa hiyo pale Kigoma pana shida kidogo ya matumizi ya vipimo hasa katika eneo lile la mafuta ya mawese. Na kama unavyojua hata Mheshimiwa Waziri Mkuu hivi karibuni alitembelea, na tatizo kubwa aliloligundua katika biashara ile ya mawese ni matumizi ya vipimo ambavyo si sahihi, matumizi ya bidoo, kipimo batili ambacho kilikuwa kikimpunja yule mkulima, yule mzalishaji wa mafuta.
Ndiyo.
Wafanyabiashara walikuwa wananunua kwa kutumia kipimo kile ambacho kiuhalisia walikuwa wanasema ni lita 20, lakini si kweli, lita 20 inakuwa ni zaidi. Kwa hiyo mkulima alikuwa akipata hasara. Kwa hiyo kama taasisi yenye dhamana na kwa kutumia siku hii, japo huko nyuma tumekwisha kufanya vikao, tumekwisha kutoa elimu kwa kukaa na wadau mbalimbali, viongozi wa sehemu zile ambazo wanatoka hawa wakulima na wauzaji wa mawese. Tulikaa nao kwa ajili ya kutoa elimu na kupanga mpango mkakati wa kukabiliana na kipimo batili cha bidoo ili kutafuta mbadala wa kipimo ambacho kitakuwa sahihi na kitakuwa kikifanya biashara ambayo ni fair trade, kwamba unapata chako sahihi na mimi ninapata changu, kunakuwa na unashinda na mimi ninashinda, wanasema ni win-win situation.
Napata changu sahihi.
Kwa hiyo unashinda na mimi ninashinda, biashara zinaenda. Kwa hiyo tumeamua kwamba iende kule, tuongeze nguvu zaidi kule ya kutoa elimu kama sehemu ya kusherehekea na wadau siku yetu hii ya vipimo Duniani tarehe 20 Mei. Kwa hiyo itakuwa ni mkoa wa Kigoma kesho.
Mhm. Mhm. Kwa hiyo kule Kigoma ni kwamba mnaenda kutambulisha kipimo rasmi au nini ambacho kinaenda kufanyika?
Ya kule kwa kushirikiana na wadau
Mm.
wenzetu wa SIDO, kuna kipimo sasa ambacho kimebuniwa na wenzetu wa SIDO ambacho na sisi wakala wa vipimo tumekihakiki, tunaenda kukiintroduce sasa
Ndiyo. Mm. Mhm.
na kukipromote sasa kiweze kutumika badala ya kipimo kile ambacho kilikuwa kikimpunja na kumnyonya yule mkulima na mzalishaji wa mawese, ili aweze sasa kukua na yeye na kuongeza tija kwenye kilimo, aweze kujengeka, kwa sababu ile kumnyonya inamdidimiza na mwisho wa siku ataona hakuna maana tena ya kufanya biashara hii ya mawese, na mwisho wa siku tunakosa ile bidhaa ambayo inazalishwa nchini kwetu na uchumi unayumba.
Biashara yake. Mm. Mm. Tumeiamini sana, tumewaamini sana wakala wa vipimo. Sasa tutegemee nini?
Tunaomba muendelee kwanza kutuamini na mategemeo yenu makubwa yawe, kwa sababu tumepewa hii dhamana na Watanzania na imani hii tuliopewa lazima tuilipe.
Mm. Mm.
Tuilipe kwa kufanya kazi kwa bidii na kuhakikisha vipimo vinakuwa sahihi na mwananchi anapata kile alichokitarajia.
Mm.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, mwananchi utapata ulichokitarajia kwa sababu tunaamini kabisa wakala wa vipimo wako kwa ajili yetu. Labda una wito gani sasa kwa wafanyabiashara, lakini pia kwa watumiaji wa bidhaa tofauti tofauti, lakini pia kwa wananchi kwa ujumla?
Kwa wafanyabiashara kwanza tunatoa wito kwamba wafanyabiashara wetu ni wadau wetu, tunafanya nao kazi. Kwa hiyo tuendelee kufuata sheria, tuendelee kufuata sheria na tuendelee kuhakikisha kwamba vipimo tunavyovitumia ni sahihi, kwa sababu pia pamoja na kwamba tunaendelea kutoa elimu, lakini sheria ya vipimo pia ipo na ni kali. Kwa hiyo tujihadhari kuingia kwenye shida ya kutumia vipimo batili au kuharibu vipimo kwa nia ya kupunja na vitu vingine kama hivyo ambavyo havipo kwa mujibu wa sheria.
Na mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, hiyo anasema kichocheo cha uchumi, kipimo kilicho sahihi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na siku ya kesho wakala wa vipimo basi wataadhimisha siku ya vipimo duniani, ambapo kimkoa Tanga tunaadhimisha, lakini pia kitaifa wataadhimisha wenzetu kule Kigoma.
Pale Kigoma.
Kwa hiyo tuendelee kuwaunga mkono wakala wa vipimo kwa kuhakiki mashine zetu, kwa sababu tunaamini tukishahakiki mashine zetu basi kila mtu hatakuwa na manunguniko, kwa sababu manunguniko yanachafua biashara, lakini pia manunguniko yanarudisha nyuma maendeleo, tukiamini kabisa kwamba mtu hajapata kitu sahihi, umempunja hela yake, lakini pia umempunja bidhaa ambayo alitegemea kuipata. Basi mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, wanasema kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho, na siku ya leo basi tumefika mwisho wa kipindi chetu. Basi mimi niseme tu nakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Tanga Television. Asante na kwaheri.